Tunakula siasa na sasa ndio tunatulisha, na sisi ndio viongozi wa kesho. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027 Nairobi County. Mambo ya uchaguzi 2027, nimesikia mada imeletwa, sijui kuna game wameona kwamba Mudavadi. I want to make very clear, very very clear, very clear. Kama kuna jambazi fulani wamekaa Milima Kenya, narudia, kama kuna jambazi mahali wamekaa kule Milima Kenya, wanatuletea Mudavadi ama Kalonzo Musyoka, my friend, dawa ya moto ni moto, tutarudisha William Ruto. Hatuwezi bembeleza, msidhani tunampimia. Nataka kusema bila kuficha, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa President William Ruto, Mheshimiwa Prime Cabinet Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, wote wanafanana, wote wakora, wote jambazi.
Eyawa.
Siwezi apologize. Fuata siasa, historia ya Kenya, utapata Mzee Jomo Kenyatta wakati Daniel Toroitich arap Moi alikuwa anamsukuma, akamuita, akaambia bro, kuja ulete Wakalenjin tuwakule, mimi nilete Kikuyu ni wakule, kwa sababu wao ndio chakula chetu. Hiyo ndio kweli mambo. Mheshimiwa Raila Odinga pia amekuja katika system akaona kwamba Wajaluo ndio chakula chake. Hiyo ndio system.
Eyawa.
Kalonzo Musyoka pia amekuja akaona kwamba Wakamba ndio chakula chake. Hiyo ndio system. Mudavadi pia anaona kwamba Waluo ndio chakula chake. Hiyo ndio system. Msidanganyikwe na mtu wowote kwamba Mudavadi ataleta mageuzi. Akichaguliwa Mudavadi, jua Ruto amerudi kwa kiti. Ikichaguliwa Kalonzo, jua Uhuru Kenyatta ako kwa kiti. Ikichaguliwa Ruto, jua Raila Odinga ako kwa kiti. Mtu asikudanganye. Hawa viongozi hawana nia ya kuleta mageuzi. Saa hii mambo ya IEBC, nani wamekwamilia? Azimio. Nani chama ya Azimio? Uhuru Kenyatta Muigai. Nani kiongozi wa Azimio? Raila Amolo Odinga. Who's the deputy?
Eyawa.
Kalonzo Musyoka. Alafu then unakuja hapa ati nataka kukanya Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mambo yenu kama ni biashara ambayo mlikuwa mnafanya jana na William Ruto rais, sawa, well and good, hatutapinga. But kama ni mambo ya kuleta kumdanganya Wakikuyu tena kurudisha kwa William Ruto, my friend, ni kama usiku na mchana. Kama unataka kusupport William Ruto, support peke yako, support peke yako. Hakuna Mkikuyu wowote atakaye tena andamano Uhuru Kenyatta kwa William Ruto. Never. Mumetubeba ufala muda mrefu.
Yes, kabisa kabisa
Mumetubeba ujinga muda mrefu. Mumetubeba umbwaki ni muda mrefu. Hatuwezi kubali ujinga kama hayo. Ati mtu akitoka anatafuta mtoto wake ndiye aletwe. Hakuna mtoto wa mtu atakuwa tena president. Hakuna. Uhuru Kenyatta ni the last person ambayo babake kuwa president na yeye akakuwa the last person. Haitawahi fanyika hii Kenya. Haitawahi fanyika. Ni lazima tuweke mambo bayana. Nataka kuambia Wakenya wenzangu, kama tunataka mageuzi, tunataka maendeleo, tunataka Kenya upya, uongozi upya, maendeleo, tulete George Natembeya, tuchague president.
Eyawa.
Mtu ambaye ki independent mind, si mtu ambaye remote control. Ujiulize maswali wewe Mkenya, kwa nini gavana Natembeya hajawahi fanya kazi na William Ruto? Kwa nini Natembeya hajawahi fanya kazi na Raila Amolo Odinga? Kwa sababu hana nafasi ama muda ya kwenda kuabudu Raila Odinga. Hana nafasi ya kwenda kuabudu William Ruto. Hatuko kwenye nafasi hiyo. Ruto alitudanganya hapa ati yeye hawezi fanya kazi na Uhuru Kenyatta. Hawezi fanya kazi na Raila Odinga. Sai Raila Odinga ako kwa system. So Ruto ameenda kule Gatundu kwa sababu ashajua kwamba Wakikuyu wamemkataa Central kwa sababu ya Gachagua. Sasa anataka Uhuru Kenyatta, support Ruto for your own risk.
Eyawa.
Kabisa.
My friend, hatuna kubembeleza. Kwani mimi sikuli kwa Uhuru Kenyatta kama mimi ni babangu, sikuli kwake. Wakati imefika tuwaambie viongozi ukweli.
Yes.
Wakati imefika tutengeneze nchi yetu. Ni siku gani mimi mwenyewe nitakuwa mbunge? Mtu anakuambia wewe huna hela. Ni siku gani mimi mwenyewe nitakuwa waziri? Ni siku gani mimi nitakuwa nominated? Ni siku gani? Kama mtu analeta boyfriend, girlfriend, slay king, slay queen. Ni siku gani mimi mwenyewe nitanominatiwa? Wakati imewadiwa tuambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, support Ruto.
At your own risk.
At your own risk.
Utasikia tu.
Utagodhwa.
Utasikia.
Kuna kusupport
Hatuwezi.
Mheshimiwa Rais ametuchokesha. Mheshimiwa Ruto ametuchokesha hapa Kenya. Mheshimiwa Rais ametuchokesha na uongo na mambo ya kupanga na mambo ya kununua wananchi ili jaa mkutano wake.
Na mauaji.
Hatutaki mambo ya kununua wananchi ili aonekane rais ako na watu. Hatutaki. Kama tunataka kurekebisha taifa, tuwache KANU. Tuwache serikali ya KANU.
Hawa.
Tuwache serikali ya KANU.
Tuweke vijana.
Tulete viongozi wapya, mwendo mpya, nia mpya, nguvu mpya ya kujenga taifa letu. Mahali imefika, tubadilishe taifa letu. Hatutakaa mahali kama watu wanatudanganya na mambo ya uwalaghai na mambo ya kutuharibia muda. Mahali imefika, tulete mageuzi ya taifa la Kenya na tuchague wale ambao viongozi wanaweza kutupigania.
Yes.
Mtu anakuambia ati Natembeya sio kiongozi. My friend, chagua kiongozi ambaye anakufaidi wewe kama mwewe. Hatutaki mambo ya walaghai, hatutaki mambo ya conman, hatutaki mambo ya buroka. Sisi kama wananchi tumeamua kwamba hatutachagua Mudavadi, hatutachagua Kalonzo, hatutachagua Ruto, hatutachagua Uhuru Kenyatta, hatutachagua Raila Odinga, bali tutachagua viongozi wapya kama kina Natembeya.
Hawa.
Tunataka viongozi wapya. Tunataka viongozi wapya.
Pia ko pending.
Tunataka viongozi wapya. Na hii nataka kuambia watu wa Mlima Kenya.
Kata, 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 Omoshi, kata.
Mimi nataka kusema hivi. Wakati imewadia tulete mageuzi ya uchumi. Hakuna mtu ataleta mageuzi kama sio wewe mwananchi. Mtu asikudanganya kwamba kuna mtu amekaa mahali ati Uhuru Kenyatta atakutetea. Ati kuna mtu amekaa mahali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakutetea. Ati kuna mtu amekaa mahali Kalonzo Musyoka ati akichaguliwa rais atakutetea. Mimi nataka kusema bila kuficha.
Hawa.
Mheshimiwa Kalonzo analetwa na waizi kutoka Mlima Kenya.
Hawa.
Hiyo ndio kweli mambo. People like Waititu ni watu ambao hawafai kukua katika kwenye madaraka. Wao ndio wanasunguka na Kalonzo usiku na mchana. Nataka kuambia Mkenya, kama Mlima Kenya wanataka mageuzi, watuletie Mheshimiwa Ndindi Nyoro akuwe naibu ya Mheshimiwa George Natembeya. Tulete mageuzi. Watuletie Ndindi Nyoro kama deputy ya Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia, tulete mageuzi. Kenya tutaki bora jina, tunataka jina bora, uongozi bora na taifa bora. Na kama kuna mtu anaweza leta taifa bora ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama deputy na Mheshimiwa George Natembeya.
Hawa.
Kama unataka mageuzi, mtu asikuambie mambo ya Kalonzo, sijui mambo ya nani, hiyo tuache.
Bwana hapa
Mambo yangu nikimalizia, nataka kuambia mambo ya IEBC ya kwamba IEBC saa hii, jana tulisikia kwamba ati William Ruto anaongea mambo ya IEBC kwa nyumba ya nani? Nyumba ya Uhuru Kenyatta. Tunataka kuambia mtu wowote, kama mtu anataka kuweka mtoto wake aweke, kama mtu anataka kuweka bibi yake aweke, kama mtu anataka kuweka mama yake aweke, so long as ile siku mtaweka IEBC, tutachagua viongozi wetu bila kupigwa na bila kuambia njia tutataka kuenda.
Hawa.
Wakati imefika tuache kublackmailiwa na hao viongozi. Kenya ni nchi yetu, nchi huru, lazima wananchi wachukue sheria mkononi ya kuleta mageuzi. Jambo langu ya ufisadi, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, katika kwenye uongozi wako, Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Junet Mohamed na Salim Mvurya, hao wote ni wafisadi wakubwa. Mvurya alitumia bilioni 6 kufanya hesabu ya samaki Lake Victoria, Lake Naivasha, Lake Turkana na Indian Ocean. Na tujajua ya kwamba tuko na idadi ya samaki ngapi wakati bilioni 6 imetumika.
Waligola.
Tuweke pembeni. Mheshimiwa Ali Hassan Joho anataka kufidiwa zaidi ya bilioni 9. Tunataka kumwambia Mheshimiwa Ruto, ukijaribu rais kupea nyumba ya familia Ali Hassan Joho bilioni 9 ya ujinga, ya ukora, Mheshimiwa Ruto, haitakuwa rahisi kwako Mheshimiwa Rais, haitakuwa rahisi.
Hawa.
Joho aache kutumia uongozi ambao amepewa na Raila Odinga kublackmail taifa la Kenya.
Hawa.
Junet Mohamed aache kutumia uongozi wa minority leader kublackmail wapiga kura wa Kenya kutuibia. Au viongozi wote ambao wanazunguka Ruto, kuna vitu wanaficha ili wasionekane kwamba wao ni wafisadi.
Itakuwaje Talanta Stadium ambayo inajengwa Ngong Road? Mtu anatuambia kwamba afidiwe bilioni 9. Ati shamba hilo ni ya familia yao. My friend, hakuna mahali shamba inauzwa bilioni 9. Nataka kukanya Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Ruto.
Sasa zile mnang'ang'ania keki badala uongee. Enda ung'ang'anie.
Koma kabisa. Hakuna pesa ambayo atapewa nyumba ya kina Joho bilioni 9. Na Junet Mohamed anafaa kukamatwa juzi, si hata leo.
Eh hawa.
Junet anafaa kukamatwa juzi.
Eh hawa.
Junet anajificha kwa Ruto kwa sababu yeye ni mfisadi. Zile mashule zetu zote, barabara zote Suna East, Junet ndio mwenye tenda, Junet ndio mwenye kampuni. Junet anatumwa pesa kwenye kaunti zao.
Walikula, walikula.
We have evidence. Junet sasa amemea pembe, anatuambia hawezi bembeleza Oria kwa sababu Oria hawezi kumpigia kura.
Eh hawa.
Junet anatuambia hana time ya kubisana Oria. Yeye si Moria, yeye ni Mutopia. Junet hana ukoo hapa Kenya.
Eh hawa.
Mtu ambaye anafaa kuongelea hapo Oria ni Noordin Haji na Aden Mohamed. Junet ni Mutopia, ni mkimbizi.
Na mimi tu.
So huyu mkimbizi hawezi kutuongelesha hapa Kenya. Junet ni refugee.
Eh hawa.
Junet umemwonea huruma.
Aende Dadaab, aende Dadaab, tumweke huko.
Junet arudi Dadaab ama aende Ethiopia. Junet unakuonea 18.
Eh hawa.
Usicheze na sisi ya kwamba tumekuonea huruma, tumekuchagua mbunge, sasa unatupora, unajificha kwa Ruto. Ati Junet anasema siasa ni yake, mdomo ni yake. Junet, siasa sio yako. Kama uko na siasa, rudi Ethiopia usimame MCA. Ndio kuje fuate Ruto.
Tambue, tambue.
Na kama yeye ni mwanaume zaidi, enda huko usimame ndio tukuone kwamba. Wacha kututapeli Junet. Ruto, Junet ako na kasfa mingi ya kukula pesa yetu ya CDF.
Walikula, walikula.
Junet, kuna shule imesimama leo. Ilifaa jengo ya ghorofa nne imesimama katikati. Wametumia material mbaya, ijajengwa na yote imezama.
Malizia mjukuu tuongee bwana.
So nataka kusema mambo ya ufisadi, Joho na Junet na Salim Mvurya, wao ni viongozi wanajificha kwa Ruto kukula wananchi.
Eh hawa.
Hatutaki bilioni 9 bana. Talanta Stadium, Joho usitubebe mama. Mheshimiwa Rais pia usitubebe dada wewe pia.
Eh hawa.
Usitubebe mama Mheshimiwa Rais.
Eh hawa.
Bilioni 9 imechota kujenga hapa kiwanja hapa Jacaranda ambayo inatosha, ambayo iko sawa. Junet, hatutaki upuzi kama hiyo.
Wewe ndo kule keki kwanza.
Rais, bilioni 9 leta hapa tujenge stadium. Asanteni sana.